Basi mimi nitawaacha sasa mpigane sasa.
Unataka kunidanganya sasa hivi nakuuliza. Wewe nani muongea nani?
Ngoja ngoja kwanza.
Wewe niache kule umesikia wewe?
Ngoja kwanza, ngoja. Mambo vipi? Niko hapa leo kuongea na wale YouTubers ambao ni beginner kwenye YouTube, wana akaunti zao changa, pengine hawajafikisha subscribers 1000, lakini wana uhitaji wa kufikisha hizo subscribers. Basi nitafute kwa namba hii hapa kwa bei nafuu sana. Nitakutafutia subscribers na utakuwa mwanafamilia kwenye YouTube. Tunakuwa tunafanya collaborations za video ambazo zinaenda viral. Karibu sana Mr. Raymore, ujiunge kwenye familia ya YouTube. Ciao. Pole, umechoka? Unashangaa kuona matata. Usi ndugu yako namjua?
Ndio ndugu yangu.
Mbona kama una pressure?
Ah, hamna. Uchovu tu.
Hauna pressure. Tulikuwa tunafanya tangazo la biashara yake mpya anataka kufungua.
Ah,
Una taarifa kuhusu hiyo?
hapana.
Haya, sasa leo nataka tu nani kibegi chako unaweza ukaweka hata hapa. Wangu keti kibegi chako. Haya. Msalimie tu, si ndugu yako jamani. Mbona kama mna ugomvi? Au nyinyi mna ugomvi wewe na huyu?
Ah, hapana, hatuna ugomvi.
Hamna ugomvi.
Mm.
Dada.
Vipi?
Safi.
Sawa, sasa bwana naona sisi hapa tulikuwa tushuti tangazo wala nini. Unaona? Sisi tumekuita kwa jambo moja tu ambalo ni jambo ambalo linahitaji busara, sio ugomvi. Sawa? Wewe unaona una mahusiano? Sorry lakini nakuuliza, una mahusiano?
Msichana kwangu ndio ninaye.
Mpenzi wako anaitwa nani?
Ah, wewe kaka.
Bwana, mbele yenu bwana hapa kuna chaja mpya kutoka Tronics, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja pale Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey. Sasa hivi wamekuletea chaja mpya. Hii chaja ambayo ni fast charge. Uzuri wa hii chaja unaweza kuchaji simu hizo mbili. Kuna type C hapa, kuna pod ya type A. Wazee wa USB mnajijua. Kwanza uzuri wa hii chaji pia ni nzito, kwanza ukigusa hivi ni nzito. Na ukichomeka kwenye simu sasa inakuonyesha kabisa fast charge kama unavyoona hapo mtazamaji. Hawa jamaa wapo Kariakoo mtaa wa Likoma na Grey, wanauza vifaa vya jumla na rejareja. Ukiingia pale Kariakoo mtaa wa Likoma na Grey, basi ni kabla haujafikia Valentino Hotel kama umetokea Msimbazi A, umeona? Wako pale Tronics Shop Accessories, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja. Karibu sana mteja. Unatetemeka sana kwa nini? Usitetemeke. Namuogopa dadako.
Hapana.
Okay, mpenzi wako anaitwa nani?
Kuhusu mpenzi wangu kaka tena.
Au nao?
Mpenzi mimi nina mpenzi.
Anaitwa nani?
Lakini sasa kuhusu mpenzi jina lake hapana.
Utakutaje? Una wapenzi wangapi?
Na mpenzi mmoja tu.
Mmoja.
Mm.
Okay. Mpenzi wake huyu unamjua?
Ah, hapana, simjui.
Haumjui mpenzi wake?
Wewe mpenzi wangu mjui wewe?
Unamjua?
Mm, ndiyo namjua.
Sasa mbona sikuelewi, una majibu mawili mawili, mara unamjui, mara unamjua. Kwanza sikiliza, wewe usiogope. Sikia. Maana naona kama unatetemeka sana, usiogope, sawa? Ni issue za kawaida za kuongeleka. Ndio maana hujaona tuna mapanga, mashoka au kuna visu, hapana. Ni vitu vya kawaida, sawa? Mpenzi wako unamjua humjui?
Namjua.
Sikia. Waga unahusiana na mpenzi wake?
Mm. Kwani umeniuliza? Hapana.
Ama wasiliana?
Hatuwasiliani.
Nyie mwasiliani nyie. Huna namba ya shemeji yako?
Sikia, wewe unajua ngoja nikwambie, huyu ashaongea kila kitu, ashaniambia. Kwa hiyo usinidanganye. Tunataka tujue ukweli wako uko wapi, sawa? Wewe usidanganye chochote, wewe nyoosha tu. Waga mnawasiliana?
Mm. Okay, sawa. Kuwasiliana na shemeji yangu tuwasiliane. Mi namjua, ila simjui kiundani vile, mi namjua kama shemeji tu.
La mnawasiliana.
Mm.
Waga mnaongea nini?
Hamna, sasa kama shemeji kwenye simu kama ananipigia mambo na kazi tu.
Mambo ya kazi. Waga mnachati pia? Kuchati?
Mm.
Okay, mara mwisho kuchat naye ilikuwa lini?
Mara mwisho kuchat naye imekuwa asubuhi.
Asubuhi umechat naye. Tunaweza tukaona. Ulivyo chat naye, tunaweza tukaona. Kwa nini?
Mambo yangu ya kazi binafsi. Sasa kwa nini waonyeshi tena?
Yaani hapo wewe mtangazaji unajihangaisha bure. Hapo kuna mambo ya kazi, hakuna mambo ya nini.
Mimi nataka nimpeleke taratibu tu. Ataongea tu mwenyewe mbona? Ataongea taratibu. Waga mnachati nini?
Mambo na kazi.
Naomba tuone basi kama ni issue ya kazi.
Weka. Vipi tena, si ni issue yangu na kazi?
Yaani ngoja nikwambie. We kuwa na amani. Sisi hapa unajua, ngoja nikwambie, kesi iliyopo hapa mezani ni kwamba kuna wasiwasi uliopo kati ya huyu na wewe hapo. Sasa ili kuondoa ule wasiwasi ambao yeye yuko nao, tunaomba tuone hizo message ambazo mnakuwa mnachat wewe na huyo mpenzi wake Dula, si Dula. Tunaomba.
Okay, naomba begi langu.
Simu ipo kwenye okay. Sawa, shida. Begi linaletwa. Simu naweka kwenye begi usiibiwe. Okay, sawa. Tupe password.
Password ya nini tena?
Sasa jamani, nitaonaje message bila kutoa password? Yaani sio kama mimi sitaki kuangalia simu, nataka niangalie message mnaweza kuwa mna chat wewe na huyo Dula sasa.
Yaani wewe kaka umetaka simu, umetaka message.
Jamani, hapa nimesemaje kwani?
Nakwambiaje mtangazaji, hapo unajihangaisha. Sijui unanielewa. Yaani wewe hapo kweli wote anaujua.
Sikia, hebu tuonyeshe hizo message basi. Tuonyeshe tu, tujidhihirishe kwa sababu huyu si dada yako. Wewe unafurahi dada yako kuwa na wasiwasi juu yako.
Hapana, wasiwasi nini kwani? Mbona sisi tunaishi vizuri pale nyumbani?
Sasa ndo maana nikakwambia sawa, ndo maana nikakwambiaje? Tuonyeshe message ambazo unakuwa unachat na huyo bwana wake ili sasa tufanyeje? Tujue ukweli kama ni kitu ambacho tunakihisi ni kweli au sio kweli.
Hapana.
Anagoma kutoa simu. Si uko ushanipa hiyo simu jamani. Issue ilikuwa kutoa password.
Kama yeye anajua kabisa hamna mambo mabaya, si atoe simu, akupe simu angalia. Kwa nini anakataa kutoa password? Ndio ujue kwamba kuna kitu.
Toa basi.
Yaani wewe hapo, yani twende tu moja kwa moja, yani tusifishe kitu. Yaani twende tunyooke. Huyu hapa, yani hapo alipo mpaka saizi ni mimi hapa. Sijui unanielewa mtangazaji. Yaani hapo alipofikia kote, yani mimi hapa ndo sababu. Mimi ndo nimemfanya awe hivyo, mimi ndo nimemfanya yani avae afanyaje, aishi vizuri, ni mimi hapa. Alafu sasa mwisho wa siku ni mtu ambaye amenizunguka kwenye maisha yangu. Sijui unanielewa. Ni mtu ambaye yani tayari
Ngoja, ngoja usifute hizo message. Mbona kama umefuta usifute. Unataka kufuta message. Kwa nini unataka kufuta? Mbona kama una mambo mengi, unataka kufuta message. Usikia, usifute message, toa password. Anataka afute bwana. Kwa hiyo unataka ufute. Kuna kibaya sio?
Hamna kibaya.
Sasa mbona unataka ufute? Okay sawa. Jamani, message nazifungua hapa. Nataka nimuonyeshe sasa huyu dada yako ili ajidhihirishe kwamba hamna kibaya, si ndio? Si umesema hamna kibaya?
Hamna kibaya.
Haya, sawa. Nataka tuanzie mwanzo kabisa alipoanza kuchat. Makopakopa yamejaa huku lakini na scroll tunayaona. Wewe mpenzi wa mtu unatupia makopakopa kweli? Haya, tunaanzia hapa mambo dia. Okay, mzima mzima. Mbona unakuwa ujibu message? Mbona ujibu? Mbona kimya? Okay. Haya. Simu nyingi mnakuwa mnawasiliana video call, eh? Mnapigana video call. Mnaonyeshana nini kwenye video call? Au mnaonyesha biashara?
Biashara.
Mnaonyeshana biashara kwenye video call jamani. Sawa. Tuanzie hapa sasa. Hapa ndo hamna mzima.
Mbona ukuje sasa? Mbona hajaja ulikuwa unamwambia hajaja wapi? Hii hapa message yako, mbona hujaja? Huyu kaning'ang'ania ana issue. Yaani kwamba yeye huyu hana issue.
Hapana, sio kwamba dada ana issue, ni mambo yangu na shemeji.
Hii message umeandika wewe hapa kwamba yule sinajua ndugu yako kaning'ang'ania hana issue huyo. Sawa, twende moja kwa moja. Aha, hapo kamwambia mzima mzima za tangu jana salama. Haya, biashara inaendaje? Salama. Vipi hali yako? Aha, kimya, umeblutiki. Vipi hali yako? Mbona kimya siku hizi? Umefika saa ngapi? Aha. Najisikia homa au ni upo siku za hatari? Siku za hamna, sijapata siku. Okay, anakuuliza hapa upo siku za hatari, unajisikia homa. Anajua siku zako za hatari.
Hapana, nilimwambia naumwa.
Tumbo la siku. Tumbo la siku. Jamani, okay twende. Haya.
Sikia kwanza mtangazaji. Hivi wewe mtu sio mtu wako, unamwambiaje mambo ya siku zako sijui za nini? Hamna mahusiano yoyote. Mambo ya siku zake yanakuhusu nini? Shemeji yako kabisa unamwambia hivi niko kwenye siku zangu wewe. Siku zako wewe shemeji yako zinamhusu nini? Wewe kama nani unamwambia mambo kama haya? Wewe umekuwa mimi. Mimi ndio nitakao nimwambie yeye niko kwenye siku zangu. Wewe unamwambia kama nani? Na kwa nini? Mimi nakwambiaje hapa? Yaani hapa mimi kwangu, yani hapa hii, yani hapa unapenda hadi na ukichaa. Huyu hapa anatembea na mpenzi wangu. Mimi ndo ninachokwambia ndo hicho. Yaani kama utakuamini mimi hapa ndo, yani hapa ndo nahakikisha. Haya sema unatembea na mpenzi wangu utembei naye.
Yo, najua nimekukatisha kumalizia hii content. Sasa nakukumbusha kitu kimoja. Umesahau kubonyeza subscribe hapa chini. Sasa tafadhali nakuomba unisaidie kusubscribe hii channel ili uwe mwanafamilia. Lakini kama unataka kuona kila notification inapokuwa na post, basi bonyeza kengele hapo juu. Utakuwa umetisha na utakuwa umejoin kwenye familia ya Mr. Raymore. Ciao.
Hebu sikia, mimi sitembei na mpenzi wako dada. Kitu cha kwanza, mimi nilimwambia hivyo kwa sababu hukuwepo.
Ukuwepo kitu gani? Yaani hadi message zinasomeka kabisa.
Ngoja, kuna message hapa, kuna message zilikuwa sijafikia.
Mtu na mwenye, yani mtu na mtu ako kwenye mahusiano, alafu anasema eti hauko kwenye mahusiano.
Hebu toa kidogo password nikuonyeshe. Toa kidogo. Mara moja nikuonyeshe. Si umesema kwamba ulimwambia kwamba hukuwepo. Sikiliza dada, wewe kuwa tu mkweli, kama unatembea naye au kama kuna issue ambayo inaendelea kati yako wewe na huyo Dula, tuambie.
Nishakwambia mimi sitembei na shemeji yangu vipi?
Yaani huyu anakana na message zinajionyesha. Jamani watazamaji.
Anakana kitu gani? Message hizi hapa zinasomeka kabisa, yani kama vile watu ambao wako kwenye relationship hivyo, yani anajuana kindani zaidi. Alafu sasa hivi hapa anasema eti atembee naye. Yani
Ah, hebu sikia, sasa nisitaniane na shemeji yangu?
we hivyo na akili kwa
Ngoja. Ngoja kwanza. Usiniambie upigani jamani.